Rigathi GACHAGUA ndio kiongozi ya magoons hii Kenya, na tumekuja kugundua. Sijawahi ile ugulizi ya Wajaluo. Mimi ingekuwa ni Wajaluo wametolewa ati hao ni magoons Wajaluo wa Kisumu na wako na mawe, ningekubali kabisa. Lakini mimi nataka kuuliza, wanasemanga Wajaluo ndio magoons. Niliona tena watu walinda mwananchi wamepigwa huko Ol Kalou, huko Nyahururu. Kwani kuna Wajaluo wanaishi Nyahururu? Na hata kama wako, si ni wale tu mechanics. Mechanic atawacha kutengeneza gari za ngapi, aenda pigane huko na panga. Kwa hivyo mimi nataka kukemea hii maneno kabisa, na mimi nataka kusema Rigathi GACHAGUA ndio kiongozi ya magoons hii Kenya, na tumekuja kugundua Wakikuyu ni watu wako hungry sana kwa uongozi, wako hungry sana. Saa hii wakikumbuka tu ya kwamba William Samoei Ruto ndio president analala State House, Wakikuyu walali. Saa hii ukiingia mpaka saa 8 ya usiku, saa hii wamefungua mpaka TikTok platform za kuchangia sasa usiku. Ati mimi nalala nikiamuka hivi nikiingia TikTok nione hata Ruto ameamuka ama hajamuka. Nasikia platform watu wako karibu 700. Wakikuyu walali. Aterere nekuweka omundu no mogoroki muno alizai wanaita Ruto mogoroki. Saa 8 ya usiku. Saa 2 asubuhi Wakikuyu wako TikTok. Na kitambo hao watu hawakuanga hata bunge la mwananchi sasa wamefungua. Githurai 45. Sasa hivi Wakikuyu wamefungua bunge. Na kitambo Wajaluo na Waluhya na Wakisii ndio walikuwa wengi kwa bunge. Hiyo inamaanisha Wakikuyu ni watu wako angry na uongozi sana. And that's why sisi pia tunataka kusema, tunataka kuambia William Samoei Ruto. Hii uongozi ya Nilote round hii tutalinda na mawe. Na ndio naambia Wajaluo na Waluhya. Kwa saa hii uongozi ya Ruto ndio imeserve interest ya Wajaluo. Hii ndio uongozi inafaa hata kama unalala kwa nyumba, lala kama mguu iko ndani, mkono iko nje na mawe. Mkono ilale nje na mawe. Kwa sababu hii serikali ya Ruto ndio inaweza serve interest ya Wajaluo na Waluhya. Yes.
Niona lakini jana pale Kisumu after wale magoons wamestorm hiyo kanisa, Gavana Orengo na Edwin Sifuna walisema hawa goons walikuwa wamenunuliwa na serikali waende kuattack ndugu yangu, na wewe unasema goons walikuwa ferried ni Wakikuyu.
Sasa Orengo ni mtu Ruto anaweza bishana naye nini akituma magoons. Orengo ni mtu ambaye simama president hii Kenya akapata kura 50. Raundi ndiye naona tena anataka kusimama. Raundi atajaribu atapata 58 kwa sababu ameongeza watu wanane. Nimeona ameongeza Songa Songa, hiyo ni kura kuanga nayo. Ameongeza Yesu Lawyer, Kidero Jakuza Jaku, ja Suba, hii Bukusu hii. Ameongeza hao. Kwa hivyo raundi na Dennis Wanjala akapigimisa wanatoshana hivi. Raundi Orengo ako na 58 votes. So Ruto hana shida na 88, 58 votes. Saa hii Ruto ni mtu ashajipanga. Certificate ya Ruto ishatengenezwa. Chairman wa IEBC ako nayo. Anaongoja tu kupea Ruto, my friend. Wewe ukiangalia ile sura ya Ruto, my friend. Ruto ni mtu wa kuchukua sword hivi, anapea Orengo, ati Orengo sasa ameshinda Ruto. Eh, bwana. Muache jokes bwana.
Lakini Orengo, watu opposition wamejipanga ndugu yangu. Kuna hapo Orengo, Sifuna, Mount Kenya, kuna GACHAGUA, at the same kuna Kalonzo Musyoka. Nani viongozi wamejipanga, viongozi wako na following kubwa ndugu yangu. According to you, auoni kama hawa viongozi wanampea Mheshimiwa William Samoei Ruto sleepless night?
My friend, Ruto saa hii hataki kura ya mtu yoyote. Hata wewe mwenye unaongea, usijoin Ruto. Kura yetu ishatosa. Mimi niliambia William Samoei Ruto, hapa Kenya mtu asi lazima win. 207 Kibaki alitangazwa na kura ya Tharaka Nithi, kura 2 million. Na Tharaka Nithi saa hii wewe ni mtu wa media, unajua Tharaka Nithi iko na kura 120,000 hapa, lakini 207 ilitangaza tu kura 2 million. Sasa raundi hii sisi Wajaluo sisi ndio huwa tunaenda maandamano kama kitu ni mbaya. Raundi tunaenda kuprotect Ruto, mtu asimuendee maandamano. Yeye raundi tunaenda maandamano kuandamania wenye wanaandamana, tunaenda kuandamania wenye wanaandamana, tunaenda kutafuta wenye wako barabara. Sasa Wajaluo wenye wanaenda maandamano raundi waendi, mapolisi wenye wao wanatupiga raundi, tuko na wao side moja, tunapiga watu tukienda hivi, tukienda Githurai 45 tukielekea huko Nyeri. Sasa wao wanasema Ruto atatangazwa namna gani? Ati Ruto sijui GACHAGUA sijui nani atanampea nini sijui inamfanya asilale.
Edwin Sifuna amekuwa jina kubwa.
Edwin Sifuna amekuwa jina kubwa my friend. Yeah. Kanduyi, Edwin Sifuna anatoka Kanduyi. Bukusu hajawahi pigia Raila. Hiyo ndio kabila imefanya Raila akakufa. Kwa sababu hajawahi pigia Raila. Na Wabukusu wote ukihesabu hawafiki 500,000. Wakisii wenye wako diaspora ni wengi kuliko Wabukusu. Wakisii wenye wako diaspora.
So unamaanisha Edwin Sifuna hawezi kuwa kitu yote.
Edwin Sifuna hata senator ya Nairobi hawezi pata. Hata senator ya Nairobi hawezi pata. Kwa sababu Wabukusu si wengi. Na kuna kabila inaitwa Waluhya.
Lakini ndugu yangu, kuna watu hapo wanasema sisi ndio Sifuna, sisi ndio Sifuna. Watu wameprint t-shirt, mikutano. Edwin Sifuna akienda mikutano anajaza watu akiwa na mzee Orengo, Babu Owino.
Yaani vijana ndugu yangu wamejitokeza na pamoja na mzee wa kazi Mount Kenya Gachagua, ni watu wako na crowd kubwa ndugu yangu. Hauoni hapa hivi kuna hatari?
Umejua hapo kuna hatari kwa sababu hata James Orengo, mzee mwenye ako na 78 years, anajiita party leader, lakini anasema si ni Sifuna. So Orengo anasema president, lakini anajiita si ni Sifuna. Babu Owino pia anasema bila babu tabu, ni babu kwa sababu, lakini anajiita si ni Sifuna, si ni Sifuna. Sasa hii si ni Sifuna ni slogan, sio ule Sifuna mwenye mnajua Bukusu. Hii ni slogan ya Kenya imekuja inaitwa sisi ni Sifuna, sio ule Sifuna, kwa sababu kila mtu sasa anajiita Sifuna. Hata Songa Songa hapa anajiita Sifuna na Kinyasa. Yesu Laya anajiita Sifuna na meno 12 hakuna. Unasikia? Sasa hakuna mtu mwenye anaitwa Sifuna Kenya. Sifuna ni slogan. Hata Ruto saa hii. Sisi pia tunataka kujiita sisi ni Sifuna. Sisi watu wa Ruto.
Ruto pia mnajiita Sifuna.
E, sisi pia ni Sifuna. Lakini sisi ni Sifuna wa Ruto. Yes. Sifuna ni slogan. Kwa hivyo sisi pia sisi ni Sifuna wa Ruto. Na sisi ni Sifuna wenye kwa tunangojea wenye wananambania Ruto. Kwa hivyo sisi ni Sifuna wa Ruto. Yes. Sifuna ni slogan.
So, Nywele Sauce, labda tukimalizia jana, tukimalizia labda Nywele Sauce, juzi juzi Mheshimiwa Gachagua aliwarn Linda Mwananchi Brigade wasiende Ol Kalou, na akasema wakienda kitu inaweza tokea mbaya. Alafu jana wamekuwa kuna part of Linda Mwananchi.